Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa, tukiendelea kukuletea mfululizo wa yale yaliyojiri katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kukutana na kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani. Na katika mwendelezo huu ni kusii uendelee kushiriki nami na vile vile kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ili na wengine waweze kujua zaidi na zaidi. Lakini kwa wewe ambaye hauja subscribe, nafasi bado ipo ya kusubscribe ili uweze kuona manufaa yake katika utume huu wa upashanaji. Vile vile saluti sana kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye una komenti taarifa hii ili tuweze kujenga mjadala, tukubaliane pasipo kukubaliana, lakini mwisho wa siku tunaeleweshana na kuelimishana na sote tunakwenda pamoja. Naam, mpendwa mtazamaji, na labda kwa muktasari tu nikuletee kuhusiana na shule, vyuo, taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu vimekuwa ni vituo vya majadiliano ya kidini na kiekumene, mahali pa kurithisha imani, maadili na utu wema. Kutokana na dhamana hii, vijana wanapaswa kuwa kweli ni wadau wa uinjilishaji kwa njia ya ushuhuda wa maisha na matendo yao adili. Jambo msingi kwa walimu, wazazi na walezi ni kutambua dhamana na utume wa shule za Kikatoliki katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, ili waweze kushiriki kikamilifu katika kuwajengea watoto na vijana msingi wa imani, maadili na utu wema. Hapa ni mahali pa kujenga na kuimarisha upendo kwa Mungu na jirani, ili wanafunzi wanaohitimu kutoka katika shule za Kikristo waweze kuwa kweli ni wadau katika kuyatakatifuza malimwengu. Dunia inawahitaji vijana watakaotoka kifua mbele kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kwa kutambua kwamba shule na taasisi hizi ni vyombo makini vya mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho. Na mpendwa mtazamaji, niendelee kukushukuru sana kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye umesubscribe, umeshare, umelike na kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii. Kwa ujumla imegota takribani miaka 12 tangu Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania alipotembelea mjini Vatikani na kukutana na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 Januari 19, 2012. Katika mazungumzo ya dakika 15, viongozi hao wawili waligusia kuhusu majadiliano ya kidini, amani katika eneo la maziwa makuu, afya, ustawi, maendeleo na mafao ya wingi. Ni katika muktadha wa kujenga na kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Vatikani. Februari 12 mwaka 2024, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania amekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani. Baadaye Rais Samia amebahatika pia kukutana na kuzungumza na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, aliyekuwa ameambatana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa. Katika mazungumzo yao ya faragha iliyodumu kwa takriban dakika 25, wameridhika na uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatican na Tanzania, mchango wa dhamana ya Kanisa Katoliki katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Tanzania, hususani katika sekta ya elimu, afya na ustawi wa jamii, pamoja na changamoto ambazo Tanzania inapitia kwa sasa. Baadaye wamejielekeza zaidi katika masuala ya kijamii nchini Tanzania, masuala ya kikanda na kimataifa, na umuhimu wa jumuiya ya kimataifa katika kujikita katika kudumisha amani ulimwenguni. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, niendelee kukushukuru sana tena sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia.
Niendelee kukualika kufuatilia mfululizo wa yale yaliyojiri katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan mjini Vatican kwa kukutana na Baba Mtakatifu Francisco, na mengi ambayo yamezungumzwa na tukiangazia zaidi mahusiano ya kidiplomasia ya Vatican na Tanzania. Kwa leo sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.